Cha kwetu wote na kusaidia kituo vitu kama hivi kwa ajili ya kuweka mazingira yanakuwa mazuri, sio kwamba ni mambo kwamba ya kusema kwamba mtu kuna uadui ili tusifanye hivyo, si kweli. Kituo cha polisi ni kwa ajili ya kulinda sisi jamii, na mkuu wa kituo umekuwa karibu na sisi sana. Hii kata ya Ganyange, kata ya Nyakonga, Mbogi pamoja na Nyarero, kwa kweli unatupa ushirikiano mzuri sana, na ndio maana mimi hata nitembelea hiki kituo nikaona hali iliyopo hairidhishi, nikaona kwamba ninunue rangi na nimechukua fundi akaja akatathmini akaniletea hesabu yote. Hivi vitu vina hesabu ya 2,800,000 pamoja na fundi shilingi 400,000, jumla inakamilika 2,408,000, na tumevifikisha hapa leo na tunavikabidhi rasmi leo kwa ajili ya kuanza kutumia. Kwa hivyo mimi nashukuru sana kwa ushirikiano tulionao na nyie hapa pamoja na maaskari wenzako. Kwa kweli tuko vizuri na tuendelee kuwa hivyo. Kama kuna shida yoyote, sisi tutaendelea kusaidiana kwa pamoja na kushirikiana. Na kuna vitu baadhi, sio kwamba hiki kituo kimekamilika tena, nguvu itakapopatikana bado tutarudi hapa, sio kwamba hii ndio mwisho. Na haya ni mahusiano. Unajua kuna watu wengine wakiona kama polisi hapa inakuwa kama ni wadui, lakini bila polisi kuwepo na hiki kituo kuwepo, lazima kungekuwa na uhalifu mkubwa sana, kwa sababu hapa tuko nchi jirani Tanzania na Kenya, na mambo yanayofanyika hapa bila kuwa imara ni mengi sana, na tunakushukuru sana. Hata wizi wa mifugo umepungua kwa kasi kubwa sana ndani ya kata zetu, pamoja na fujo zilizokuwa zinafanyika mbalimbali. Kwa kweli tunakushukuru na tutaendelea kukupa ushirikiano mkubwa sana. Mimi vitu kama hivi nafanya sehemu mbalimbali. Juzi tulikuwa hapo Mbogi Borega B, tulikuwa na mkutano hapo na mheshimiwa mbunge. Tulipofika pale, ile kata ni ya upinzani, lakini hatukujali kwa sababu tunahudumia wananchi na pia wewe ulikuwepo. Tuliweza kutoa msaada mkubwa pale, na tayari sasa hivi madirisha niliyotoa, frame zinaendelea kutengenezwa. Karibuni nitakuja kukabidhi, na siku ambayo nitakuja kukabidhi hapo Borega B, nitawaita, mtakuja, tutafanya mkutano. Sisi tuko kwa ajili ya kuhudumia wananchi wote kwa jumla bila kubagua. Sisi sasa hivi ni wakati wa kazi. Kuna watu wengine sasa hivi baada ya kufanya kazi wako kwenye siasa. Unapochaguliwa kiongozi ukapewa madaraka, wananchi wote waliopo eneo hilo, sehemu unayohudumia, unahudumia bila kuchagua. Na sasa hivi sio wakati wa siasa, ni wakati wa kazi. Mpaka 25 baraza la madiwani likivunjwa, bunge likivunjwa, ndio siasa inaingia. Lakini sasa hivi watu wametumia muda mrefu kwa ajili ya siasa, wanaacha maendeleo. Lakini mimi kawaida yangu maendeleo siwezi kuacha, lazima nifanye, kwa sababu hii kazi niliomba ya udiwani na wakaona itoshi, wakanipa wenyekiti wa halmashauri Tarime nzima ambayo ina kata 26. Kila kata tunahakikisha inakuwa na maendeleo, na tutatembelea vituo vya polisi vyote ambavyo viko nje.
William David Nyamali ni katibu itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, natokea kata ya Nyakonga ambao ni mojawapo ya kata ambazo zinahudumiwa na kituo cha polisi Borega. Hiki kituo kimekuwa ni msaada sana kwenye tarafa hizi mbili, na hiki kituo pia kimekuwa kikitoa msaada mpaka nchi jirani wanapokuwa wanahitaji msaada, kimekuwa ni mkombozi sana. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa OCS aliyopo sasa hivi kwa kuona ni bora akaboresha hiki kituo ili kiendelee kutoa msaada kwa wananchi hao, kwa sababu OCS kesho na kesho kutwa atakuwa amehama ili eneo, atatuachia sisi wananchi tukiendelea kupata hii huduma. Nimpongeze sana Mheshimiwa diwani wa kata ya Nyakonga na ni mwenyekiti wa halmashauri Tarime DC, kwa jinsi anavyojitolea kwa kuona maendeleo yanazidi kusonga mbele, ni jambo jema sana ambalo linatakiwa kuigwa na viongozi mbalimbali na maeneo mbalimbali. Na licha kama sio viongozi na watu wenye uwezo wa kutoa msaada wa namna hii, tunawakaribisha sana wafike katika maeneo kama haya na mengineo, taasisi mbalimbali, ili waweze kusaidia ili wananchi waweze kupata huduma.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.